Milele, ndiwe kuhani hata milele, hata milele, ndiwe kuhani hata milele. Kwa mfano wa Melkizedeki, kwa mfano wa Melkizedeki, wa Melkizedeki. Kwa mfano wa Melkizedeki, kwa mfano wa Melkizedeki, wa Melkizedeki. Ndiwe kuhani hata milele, hata milele. Ndiwe kuhani hata milele. Ndiwe kuhani hata milele, hata milele. Ndiwe kuhani hata milele. Bwana atainyosha, atainyosha toka Sayuni.
Na Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Tuketi.
Katika heshima hiyo tuwe na uwiano bora katika imani yetu, Yesu akiwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Lakini pia tusiwadharau na kukejeli wale wanaoheshimu masalia matakatifu kwa vile sisi tunapuuza ibada hiyo. Hapana. Usikanyage kwa buti zako imani na uchaji wa mwenzio. Mheshimu tu mwenzako kwa kile anachokiheshimu pia. Hivi punde tutajongea patakatifu hapa, mahali pa kutolea sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristu. Tumwenzi yeye kwanza Yesu, tumheshimu Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu. Ndipo tutoe heshima kwa watakatifu ambao masalia yao matakatifu tumeyaweka hapa, hasa masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Wao wanamwabudu na kumwenzi Yesu mfufuka, hao watakatifu daima na milele mbinguni. Nasi tujifunze kutoka kwa watakatifu wetu mwelekeo sahihi katika uchaji wetu, imani na ibada. Watakatifu wetu wote mtuombee.
Basi baada ya neno hilo la utangulizi, tumwalike sasa Mhashamu Baba Askofu Mkuu atuongoze kwa ibada hii.
Wapendwa, sisi ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuheshimu masalia ya Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili, tunapaswa kujiuliza ni kwa nia gani tunataka kulikamilisha lengo letu hili. Masalia ambayo tunatamani kuyaheshimu yatupatie ushuhuda wa uchaji kwa Mungu, ili kupitia maombezi ya mtakatifu huyu Yohane Paulo wa Pili tufaidike katika maisha ya Kikristo, na hivi tuimarike daima katika kutekeleza matendo ya upendo kwa wengine. Basi ndugu zangu, niwaalike basi kabla ya kufanya hicho ambacho tunaenda kukifanya, labda tukiri kwanza dhambi zetu, tukiamini kabisa kwamba sisi ni wakosefu, ni wadhambi. Na wakati mwingine katika ibada hizi za watakatifu huwa tunapitiliza. Mnakumbuka miaka ya nyuma huko kulikuwa na mambo ya washaberi, ni kupitiliza. Badala ya kuona kwamba kipaumbele ni Mungu na sakramenti zake, tunaweka mbele pengine mwanadamu mwenzetu ambaye tu anapaswa kuwa mfano kwetu wa ni jinsi gani tumheshimu Mungu. Tunapomzungumzia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, tuone kutoka katika yeye ile nidhamu, ile heshima, aliyokuwa nayo mbele ya Mungu, na sisi tujifunze kutoka kwake kuwa na nidhamu hiyo. Na kwa vile mwenzetu ni mtakatifu, tumuombe yeye naye atuombee. Yeye hawezi kutusaidia isipokuwa anafikisha maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Na yeye anasali kama ambavyo tunaweza tukasali, lakini yeye katika namna ambayo ni bora zaidi, ni takatifu.
Eccellenza Reverendissima, in merito alla sua richiesta invio una reliquia ex sanguine del Santo Padre San Giovanni Paolo II, assieme al documento di autentica che sarà custodita e venerata dal popolo di Dio nella sua arcidiocesi di Mwanza. L'amato Pontefice San Giovanni Paolo II nella sua vita evangelica portò l'amore di Cristo fino ai confini del mondo, avvicinando sempre di più l'uomo a Cristo. Auguro che la presenza della reliquia di San Giovanni Paolo II possa dare tutti i desiderati frutti spirituali ai fedeli, ispirando a seguire i suoi insegnamenti, ad essere nel mondo i testimoni della Divina Misericordia e diano la forza per realizzare nella vita quotidiana le promesse battesimali e di pregare il Santo Rosario, come lui ci ha dato l'esempio, affidandosi alla Santa Madre di Dio e della Chiesa con il suo motto Totus Tuus. La ringrazio per la sua volontà di propagare il culto dell'amato Pontefice nella sua arcidiocesi, augurando a lei e a tutto il popolo di Dio ogni bene nel Signore, assieme alla mia benedizione pastorale. In Cristo Stanislao Cardinal Dziwisz. Mhashamu Askofu Mkuu, nikizingatia barua ya ombi lako, ninatuma kwako masalia ya daraja ya kwanza yanayotokana na sehemu ya nguo yenye damu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Pamoja na masalia hayo, ninatuma hati ya utambuzi ambayo itatambulisha masalia hayo yatakayotunzwa kwa ajili ya taifa la Mungu kuheshimu katika jimbo lako kuu la Mwanza. Mpendwa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, katika maisha yake ya kitume alipeleka upendo wa Kristo katika kona zote za ulimwengu, akiwasogeza zaidi wanadamu kwa Kristo. Ni nia yangu kwamba uwepo wa masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili utatoa matunda ya kiroho kwa Wakristo, ukiwaongoza daima katika mafundisho ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ili kuwa mashahidi wa huruma ya Mungu katika ulimwengu na waweze kupata nguvu ya kudhihirisha katika maisha yao ya kila siku ahadi zao za ubatizo na wa kusali rozari, kama jinsi Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alivyotupatia mfano, akitukabidhi sote na akijikabidhi yeye mwenyewe kwa Maria mama wa Mungu na mama wa Kanisa, kama alivyosema katika moto wake, mimi ni wako. Ninakushukuru kwa utayari wako wa kuendeleza ibada takatifu kwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika jimbo lako. Ninakutakia wewe na watu wote wa Mungu baraka tele katika Kristo. Ni mimi Stanislao Cardinal Dziwisz. Ninayosoma sasa ni hati inayotambulisha uhalali wa masalia haya tuliyonayo hapa ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwa Kilatini. Stanislaus Cardinalis Dziwisz, Dei et Apostolicae Sedis Gratia, Archiepiscopus Emeritus Metropolita Cracoviensis. Salutem et pastoralem benedictionem. Presentibus ostensam nobis particulam ex sanguine Sancti Ioannis Pauli Secundus, in capsula collocata, examine facto authenticam declaramus, eamque ubique locorum fidelum venerationi exponi posse edicimus, in quorum fidem Stanislaus Cardinalis Dziwisz. Kardinali Stanislao Dziwisz, askofu mstaafu wa Metropolitani ya Krakovia. Salamu na baraka za kitume. Ninawasilisha kwako katika chombo masalia yanayotokana na sehemu ya kitambaa chenye damu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Katika boksi hii ndogo tunaeleza kwamba yawekwe mahali ambapo Wakristo wa Katoliki wataheshimu na kuabudu kwa ajili ya maisha yao ya kiroho. Katika imani, Stanislao Kardinali Dziwisz.
Alichotumia alipofika, kuna kiti alitumia na vitu mbalimbali ambavyo alivitumia alipofika. Vyote hivyo na gari tunalo, vyote hivyo ni vitu ambavyo ni kitu, ni heshima kwetu, kwa sababu kati ya kote Mwanza tuliamua kuhifadhi vitu hivyo. Naona kwa wema wako tunakuomba bariki monstrance hizi, vifaa hivi ambavyo tutawekea masalia mbalimbali ya watakatifu wako, ukawabariki na watumishi wako wote watakapozitumia kwa ajili ya kukuabudu wewe na kuwaheshimu watakatifu wako, washiriki katika kujibidisha kuutafuta utakatifu wangali hapa duniani, unaishi na kutawala daima na milele.
Mhashamu Askofu Mkuu, baada ya kubariki monstransi hizo, atayatoa yale masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na kuyaweka kati ya monstransi mojawapo kati ya hizo monstransi tatu.
Ninyi watumishi wote wa taifa la Mungu, Bwana wajalie kuwa waaminifu na wenye furaha katika huduma ya utume wa kanisa. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu atatangulia katika zoezi la kuheshimu na kugusa masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, akifuatiwa na mapadri ambao tumeshiriki katika ibada hii. Alafu baada ya hapo watawa basi na waamini walei takuja mistari miwili.
Tumaini letu Mama,
Johnny Kawekamo, Johnny Kawekamo, Johnny Kawekamo, Johnny Kawekamo, kina baba Kawekamo, Johnny Kawekamo, kina mama Kawekamo, Johnny Kawekamo, Johnny Kawekamo, Johnny Kawekamo, Johnny Kawekamo, kina baba Kawekamo, Johnny Kawekamo, kina mama Kawekamo, Johnny Kawekamo, Johnny Kawekamo, Johnny Kawekamo, Johnny Kawekamo, kina baba Kawekamo, Johnny Kawekamo, kina mama Kawekamo, Johnny Kawekamo, Johnny Kawekamo, kina baba Kawekamo, Johnny Kawekamo.